Ni siku ya 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa. Mimi pia ni mzima. Jina langu ni Janet Mesomape na niko hapa kuletea uchambuzi wa magazeti wa leo, ambapo kila asubuhi tunaangalia habari zote ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana, lakini kabla ya kuanza kuangalia habari hizi nikutajia msamiati wetu wa leo ambao ni neno sibika. Maana ya neno sibika ni chafuo kwa kuingiza vijidudu katika vifaa au chakula kunakoweza kusababisha magonjwa. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo ukurasa wa mbele unaongozwa na habari inayosema Magufuli asisitiza hakuna mikutano ya kisiasa iliyozuiliwa, atoa ufafanuzi. Ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Lakini pia ashangazwa na matumizi mabaya ya misamaha ya kodi kwa taasisi za kidini. Ni habari nyingine pia hiyo kutoka kwa Rais Magufuli iliyopo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Habari nyingine ni Umoja wa Ulaya kutoa euro bilioni 4.1 kuimarisha uwekezaji Afrika. Nyingine pia hiyo ya kuisoma kwenye gazeti hili. Na serikali yavunja mikataba na wakandarasi wawili wa maji. Ni kwa sababu gani? Utapata kusoma undani wake kwenye gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa michezo pamoja na burudani, Simba yatinga nusu fainali baada ya kuipiga mweleka AFC Leopards kuivaa Bandari kesho. Ni habari kubwa kabisa hiyo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Lakini pia Zahera adai uchovu ulisababisha kutolewa na Kariobangi Sharks. Ni nyingine pia hiyo ya kuisoma. Tanzania ijiandaa kwa kombe la dunia la mchezo wa kabadi, huku ubalozi wa Norway ukithibitisha kudhamini tamasha la Sauti za Busara. Ni habari nyingine pia ambayo utasoma kwenye gazeti la Daily News kwenye kurasa zake za michezo. Kwa upande wa HabariLeo pia utapata kusoma habari mbalimbali. Moja kati ya hizo ni viongozi wa dini wa washtaki watendaji kwa JPM. Ni habari kubwa kabisa hiyo, lakini nyingine kubwa ni wacheza michezo ya kubahatisha yani kamari nao wakaangwa. Ni undani wake unapatikana kwenye gazeti hili. Bilioni 600 kuunganisha umeme EAC na SADC ni mradi unaotekelezwa na Tanzania. Pia unaweza kusoma undani wa mradi huu kwenye gazeti hili la HabariLeo. Na mwanamke amchinja mwanaye wa miezi 6 kwa wivu wa mapenzi ni kisa ambacho utakipata pia kwenye gazeti la Daily News la leo. Kwenye michezo pamoja na burudani, Simba Mbao watinga nusu fainali SportPesa Super Cup ni kubwa kabisa hiyo. Lakini pia FIFA wabariki kifungo cha Wambura, huku kocha Yanga akieleza sababu za kufungwa na Kariobangi Sharks, na ZFA walia na rushwa katika soka ni nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili Daily News pamoja na HabariLeo, utasoma habari zote ambazo zimewekwa humo kwa siku hii ya leo. Baadhi tu ni hizi ambazo nimesoma hapa, lakini na nyingine nyingi ambazo kwenye kurasa zake za ndani. Tunaendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital kwa saa 24. Cha kufanya ni kusubscribe na kupita kwenye channel hiyo kuona nini tumekiweka kwa wakati gani, lakini pia tunaendelea kuhabarisha pia kupitia tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News. Na kuhabarika zaidi, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.